Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole atafuatiwa na Mheshimiwa Kenneth Ernest Nolo. Mheshimiwa Joseph George Kakunda ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya mimi kuchangia bajeti hii muhimu kwa wananchi wangu wa jimbo la Mbozi. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa nafasi ya kusimama kwenye hili bunge tukufu kuchangia bajeti ya Wizara ya Kilimo. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ruzuku aliyotoa kwa wakulima wa Mbozi na nchi nzima. Kusema ule ukweli, isingelikuwa ruzuku ile, sijui tungeficha wapi sura yetu. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Bashe, naibu wake na maofisa wote wa wizara wakiongozwa na katibu mkuu kwa kazi nzuri na utendaji mzuri wa kazi wanaofanya. Lakini kipekee nikupongeze kakaangu Bashe kwa maamuzi ya kuwafungia wale mawakala wa mbolea. Kwa kweli ni vitu ulivyofanya ni sahihi, ingawa kuna baadhi ya watu wachache wanajaribu kutikisa. Mimi nasema kaza buti. Hatuwezi kuwavumilia mawakala wasio waaminifu ambao wanashindwa kufuata taratibu na kanuni tusizowekwa. Wako mawakala wengi nje ambao wanataka kuwemo katika huo mfumo. Nianze mchango wangu kwa kueleza masikitiko makubwa kwa wakulima wangu wa kahawa wa Mbozi. Hivi tunavyozungumza huu mwezi wa 5, kuna baadhi ya wakulima mpaka leo hawajalipwa kahawa waliopeleka mwaka jana mwezi wa 7 waliovuna. Na shida hii ya wakulima wa kahawa, Mheshimiwa Waziri, unaifahamu. Umekuja Mbozi, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja Mbozi. Matatizo yaliyoko kwenye vyama vile vya msingi vya AMCOS ni makubwa. Na mimi nasema hapa, hata malaika ashuke mbinguni aje kuongoza vile vyama bado ataiba tu. Na mimi sielewi kwa nini serikali inaona hivi vyama vya ushirika kama vile ni msaafu ambao hauwezi kubadilishwa. Kwani kuna ugumu gani kuleta soko huru, kuwaruhusu wanunuzi binafsi nao wachangie? Kuna ugumu gani kuwaruhusu wanunuzi binafsi kama vile ilivyo kwenye mchele au kwenye mahindi? Hivyo vyama vya ushirika viwepo, lakini na wanunuzi binafsi nao wawepo. Kwa sababu ukiangalia, Mheshimiwa Waziri, mkulima anapovuna kahawa yake anapeleka kwenye hivi vyama vya msingi vya ushirika, kuna makato yasiyo na kichwa wala miguu ambayo yamejaa pale. Sijui kuna mkato wa gunia, sijui hela ya viburudisho, sijui hivi, kila aina ya takataka. Ikitoka pale kahawa inachukuliwa na hivi vyama vya AMCOS zinapelekwa kiwandani, bado kule nako kuna makato mengi. Sasa haingii akilini kwa serikali kuwalazimisha wakulima wapeleke kahawa yao kwenye hivi vyama vya msingi wakati huko kuna makato mengi yasiyo na kichwa. Lakini kikubwa ambacho kinaumiza, viongozi wengi wa vyama vya ushirika ni wezi. Tuna ushahidi wa kila kona. Kesi ngapi ziko mahakamani kuhusu viongozi wa vyama vya ushirika? Wewe mwenyewe Mheshimiwa Bashe umeleta timu Mbozi, wamekagua madudu waliowakuta yamefika ofisini kwako, yanatisha. Na ukaguzi umefanyika kwenye vyama 8 tu, vyama 20 tu vya AMCOS na kwenye kata 8. Sasa je, ungefanya kata zote 29 na vyama zaidi ya 100 ingekuwaje? Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, mimi sielewi kwa nini serikali inaogopa kuruhusu soko huru la kahawa. Kwa sababu vyama vya ushirika vimeprove failure kila kona. Hakuna justify hata moja ya kusema hivyo. Ndio ni mfumo mzuri wa wakulima kuuza masoko, lakini una makato mengi na wizi, na serikali imeshindwa kutatua hilo tatizo. Wakati umefika sasa wa kuwepo kwa serious debate ya kuhusu soko huru kwenye kahawa. Lakini kingine, Mheshimiwa Bashe, kuna hii tozo ya shilingi 200 ambayo wakulima wa Arabica nchini wanatozwa na bodi ya kahawa. Bodi ya kahawa wanatuambia hii ni kwa ajili ya kuendeleza zao la kahawa. Mimi nataka niwaulize bodi ya kahawa, lini wameendeleza bodi ya kahawa? Wamemsaidia vipi mkulima wa kahawa Tanzania? Waseme. Mimi kwenye kata zote za kahawa za Mbozi hawajawahi toa msaada wa aina yoyote kusema wanamsaidia. Sasa logic ya kuchukua hii shilingi 200 ya nini? Lakini wakulima wa Robusta wanalipa shilingi 100.
Na sababu kubwa ni kwamba mmeamua taasisi ya utafiti wa TACRI na hii bodi ijiendeshe yenyewe, iendeshwe na wadau, kitu ambacho sio sahihi. Mbona TARI mnawatengea bilioni 40 za utafiti, kwa nini na TACRI nao msiwatengee basi fedha bajeti kubwa? Sababu ndio maana wanakuja na hizi idea ambazo hazina mashiko za kuchukua shilingi 200. Sasa leo zidisha tani 80,000 zinazozalishwa za kahawa, zidisha mara 200 ni shilingi ngapi? Sio chini ya bilioni 16. Za nini zote hizo? Utafiti gani wanaofanya? Mimi Mheshimiwa Waziri, wewe ni jamaa yangu, lakini nahitaji maelezo ya kutosha kuhusu hii shilingi 200 ambayo wakulima wa Arabica wanatozwa nchini bila sababu yoyote ya msingi. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nakuomba kesho utakapokuja kuhitimisha hotuba yako, mimi naomba yafuatayo. Cha kwanza, ili kuondoa mkanganyiko kwa wakulima walioko Mbinga na walioko Mbozi ambao mnatulazimisha tupeleke kahawa yetu kwenye hivi vyama vyenu vya AMCOS ambako huko kumejaa wezi na makato yasiyo na tija. Mimi ninachoomba, kahawa inapofikishwa pale kwa AMCOS, mkulima apewe hela yake. Mambo ya kumcheleweshea mkulima aje asubiri sijui miezi sijui iende huku kikaenda kikarudi huko ni kuonea uonevu na haina tija. Lakini kingine, hii taasisi ya TACRI ambayo inafanya kazi nzuri, lakini mmeacha eti iendeshwe na wadau wa kahawa, huko ni kumtelekeza mtoto uliyemzaa, kwa sababu TACRI haina tofauti na TARI majukumu yake. TARI mnawatengea bilioni 40, TACRI kwa nini hamtaki kuwapa hela? Na mnategemea watajiendesha vipi? Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri, tuna hili swala la farm gate price ambao bodi ya kahawa ilikuwa inapaswa kumeditate hii farm gate price, lakini kwa kipindi cha miaka mitatu tangia walipo review hawajatoa hiyo eni. Matokeo yake mwaka jana halmashauri ya Mbozi ililazimika kukaa na viongozi wa hivi vyama vya AMCOS kupanga ushuru wa kahawa ambao halmashauri itachukua, kitu ambacho sio sahihi. Hii inafanya bodi inakwepa majukumu yake. Kwa hiyo imekuwa kwa Mbozi kazi ya bodi ni kukusanya tu shilingi 200, lakini majukumu mengine inakwepa. Kwa hiyo mimi naomba unapokuja hapa Mheshimiwa Waziri, nataka uje na majibu rahisi. Lakini nikushukuru kwa ile timu ambayo uliituma Mbozi na najua imeleta majibu ya ukweli. Mimi naomba wale wote ambao wametajwa kwenye hiyo ripoti wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Asante sana Mheshimiwa Mwenesongole, muda wako umekwisha.
Kwa kusema hayo nitaunga hoja baada ya kupata majibu yangu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenesongole. Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo atafuatana na Mheshimiwa Joseph George Kakunda.